أكبر الله أكبر الله أكبر.
Kwa maana sisi tunaswali wote, kwa maana hata waliotoa kwa maana ya kuchangia basi kwa hapa au wenyewe
لا إله إلا الله الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من ركت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم لقاء.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص ضل ضلالا مبينا. أوصيكم بتقوى الله، الاعتصام بأوامر الله عز وجل الذي شرع لكم وهداكم به، فإن جوامع هدي الإسلام بعد كلمة الإخلاص السمع والطاعة لمن ولاه الله أمركم، وإياكم واتباع الهوى. قد أفلح من حفظ من الهوى والطمع والغضب، وإياكم والفخر، وما فخر من خلق من تراب ثم إلى التراب يعود ثم يأكله الدودة ثم هو اليوم حي وغدا ميت. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. فصلوا على نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد, ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya tumeweza kudiriki Idi ya leo. Wangapi leo tulikuwa nao lakini leo hatunao? Tuna haki ya kusema alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, ni adabu gani zinapaswa katika siku ya Idi kama ya leo? Tunaambiwa miongoni mwa adabu alghuslu wa tatayub lihadha alyawm. Unapokwenda katika siku ya Idi, basi inatakiwa ujisafishe, uoge vizuri, upake manukato.
Wa lubsul jamili min athiyabi, nguo nzuri uweze kuvaa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa amekujalia. Wa an natatayab bi ajwad ma najid, halafu tujipulize manukato ambayo tutakuwa nayo. Wa an nudahi bi athman ma najid, halafu tuchinje mnyama ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameturuzuku. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo yanayofaa ndani ya siku ya leo, alkhuruji ila almusalla, Muislamu unapoenda kusali, min tariqin, ukapita njia fulani, warujui min ukhra, unapokuwa unarudi basi ubadilishe njia, illa lidharuratan, isipokuwa kwa dharura, kama ambavyo tumekuwa na desturi ndani ya mji wetu tunakuwa na zafa ya pamoja, basi hilo linakuwa ni dharura, lazima tuoneshe umoja, mshikamano katika sala hii ya Idi. Miongoni mwa mambo yanayofaa ndani ya siku ya leo, ukionana na ndugu yako unamwambia taqabbal Allahu minna wa minkum, au mwambie kwa Kiswahili, ikiwa Kiarabu huwezi, Mwenyezi Mungu atukubalie mimi na wewe funga yetu hii ambayo tumeimaliza. Kama Kiarabu ni kizito, basi yatamke maneno haya, ni sunna. Ndiyo masahaba walikuwa wakielezana zama hizo za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ahabbu al-a'mali ila Allah ba'da al-faraidhi, jambo linalopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa umetekeleza yale mambo ya lazima, umeswali, umefunga, umeenda haji na mengineyo, idkhalu sururi ala almuslim, uangalie namna gani unaingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu. Usimuingizie huzuni kama siku ya leo, usimpe masikitiko, mpe furaha, afurahi na yeye. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani imeisha. Kuna baadhi ya ndugu zetu hawaswali swala tano mpaka Idi mpaka Idi au Ijumaa hadi Ijumaa. Ndugu zangu, Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu anatoka roho, matamshi gani anatamka? Yusi ummata, anahusia ummati wake, anasema Allah Allah fi salah wama malakat aymanukum, na kuhusieni na kuhusieni ummati wangu, msiache swala, msiache swala, wake zenu wafanyieni mema, wafanyieni mazuri. Yani roho ya mtume inatoka, anawahusia ummati wake wasiache swala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Ramadhani umeisha, tulikuwa tukiswali swala hizi tusiache. Ukiacha swala, Mwenyezi Mungu anakutafuta, aina abdi, mja wangu fulani yuko wapi? Mja wangu amekwenda wapi? Mja gani? Alladhi khalaqahu fasawahu wa qaddara, mja ambaye Mwenyezi Mungu amekuumba vizuri, kila kiungo amekiweka mahala pake. Mwanadamu akikuangalia anasema tabarakallahu ahsanul khaliqin. Macho yamekaa mahala pake, kichwa kimekaa mahala pake, mikono mahala pake. Hiyo yote ni neema Allah amekupa mwanadamu. Shukrani kwa Allah ni kutekeleza swala. Ndugu zangu, dini yetu ya Kiislamu ni amani na unyenyekevu. Haitoshelezi ndugu yangu katika imani. Angalia fil yawm wahid, ndani ya siku moja mara ngapi unaeneza amani? Kila ambaye unakutana naye unamwambia assalamu alaikum, amani iwe nawe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kupitia sala Idi ya leo, basi tulinde amani ya nchi yetu. Ni tunu Mwenyezi Mungu ametupa hii amani, tuilinde kwa kila hali na tusimruhusu yoyote kuharibu amani ya taifa letu. Lazima tulieleze janga la mmomonyoko wa maadili ambao Mmomonyoko huu wa maadili umepelekea jambo la ushoga na usagaji kuwa limedhihiri ndani ya dunia nzima, na leo katika nchi yetu ya Tanzania hili jambo ndiyo linaota mizizi sasa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lazima tushirikiane kwa pamoja ili jambo kulikataa, ili jambo kulipiga vita. Ushoga ni mwanamume anamuoa mwanamume mwenzake, ndo ushoga. Watu wa Luti waliangamizwa, ndugu zangu. Matendo haya kabla ya Mtume Luti yalikuwa hakuna. Wakati wa Luti matendo haya ndo yakaanza kufanyika, matendo ya ushoga, matendo ya usagaji. Usagaji ni mwanamke anamuoa mwanamke mwenzi wake. Mwenyezi Mungu atulinde na majanga haya. Ndugu zangu Waislamu, angalia mahaba ya Mwenyezi Mungu kwa umma huu. Ameweka sura ya maadili ndani ya Qur'an, ameweka sura ya malezi ndani ya Qur'ani, inaitwa Suratu Luqmani, sura ya baba na mtoto. Namna gani wazazi tukae na watoto wetu, tuwashauri mambo ya kheri, tuwashauri mambo mema. Hebu angalia Luqmani amekaa na mtoto wake anamfundisha. Je, sisi tunakaa na watoto wetu tunawafundisha? Ndugu zangu, anamwambia ya bunayya aqimis sala, mtoto wangu simamisha swala, waamur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, amrisha mema, kataza mabaya, wasbir ala ma asabaka, uwe na subira mtoto wangu. Haya ni maneno baba anamjenga mtoto wake, halafu anamwambia wala tamshi fil ardi marha, kijana wangu ndani ya dunia hii usitembee kwa maringo, kwa kujivuna, kwa kujidai. Haya ni maneno ya mzazi anamwambia mtoto wake. Ndugu zangu, kupitia hutuba ya leo, kupitia swala ya Idi ya leo, tuwaidike. Kama tulikuwa tuyafanye haya kwa watoto wetu, tuanze kukaa nao, tuwafundishe ulimwengu ulipofika leo. Vijana wakikosa pesa wanafanya nini? Wanatafuta pesa, pesa ambazo ni rahisi. Pesa hizo wanaona ni afadhali wajiuze, wanajibadilisha, wanamume wanakuwa ni wanawake. Allah alinde kizazi chetu. Ndugu zangu, lazima kama jamii ya Waislamu tufanye maendeleo ndani ya nchi yetu. Maendeleo hayo, tujenge mashule kwa ajili ya Watanzania, tujenge mahospitali kwa ajili ya Watanzania, tujenge miundombinu mbalimbali kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo tushirikiane katika mambo ya maendeleo kama jamii ya Waislamu. Angalia leo tunajenga ni zahanati ya Kiislamu ambayo zahanati hiyo itatoa huduma kwa misingi ya dini ya Kiislamu, kwa misingi ambayo kila mwanadamu ataifurahia. Ndugu zangu, hakuna wa kutujengea, ni sisi wenyewe tutajenga zahanati hiyo. Uislamu unasimamishwa na nafsi na mali. Uislamu hauwezi ukaenda kwa maneno matupu. Lazima tujitolee kuhakikisha zahanati zinajengwa, mashule yanajengwa, misikiti inajengwa. Yote yatafanyika na nini? Biamwalikum wa anfusikum. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم ربنا اجعل هذا جمعنا جمعا مرحوما.
Amin.
اللهم ربنا اجعل هذا جمعنا جمعا مرحوما.
Amin.
اللهم ربنا اجعل هذا جمعنا جمعا مرحوما.
Amin.
اللهم ربنا أنت السلام فسلمنا.
Amin.
اللهم ربنا أنت السلام فسلمنا.
Amin.
اللهم ربنا أنت السلام فسلمنا.
Amin.
Ya Allah, tunakuomba uijalie nchi yetu hii iwe na amani.
Amin.
Lakini pia vile umjalie kiongozi wetu mkuu wa Ambaye ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kuiongoza taifa hili katika amani na busara.
Amin.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba vile vile viongozi wote ambao wanaambatana nao uwape hekima na busara katika kuiongoza nchi hii.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Walhamdulillahi rabbil.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.